Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza mbele ya hadhara ya watu, mata saa ya Rasulullah, qiyama ni lini? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wa madha a'dadta laha, kiyama hicho unachokiuliza ni lini, wewe umekiandalia kitu gani? Mtume akamuuliza swala lingine ambalo litakuwa na faida naye zaidi kuliko yule bwana kujua kiyama ni lini. Umeiandalia nini hiyo kiyama? Lau kiyama itakuwa ni kesho, lau itakuwa ni siku aijuaye Allah subhanahu wa ta'ala, ghafla ikija, madha a'adadta laha, wewe umeandalia kitu gani hiyo kiyama? La shay'a illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, sina kitu chochote nilichokiandaa ya Rasulullah isipokuwa ya kwamba mimi nampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anta ma'a man ahbabta, basi wewe utakuwa pamoja na wale uwapendao. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anatuambia, fama farihna, hatukufurahi yani sisi masahaba, bishai'in farahana biqauli nabii sallallahu alaihi wasallam anta ma'a man ahbabta, hatukufurahi na jambo ambalo mtume amelisema siku hiyo kushinda hili tamko alilosema anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na wale uwapendao. Hata ikiwa amali yako haijafikia wale uwapendao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya mapenzi yako kwao atakuweka pamoja nao hao unaowapenda. Anasema Anas bin Malik, fa inni uhibbu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa Aba Bakr wa Umar, na mimi nampenda mtume sallallahu alayhi wasallam na nampenda Abu Bakr as-Siddiq na nampenda Umar ibn al-Khattab, fa arju an akuna ma'ahum bihubbi iyahum, na nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala nende nikawe pamoja na watu hawa kwa ajili ya kuwapenda mapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in lam a'mal mithla a'malihim, hata ikiwa sijafanya matendo au amali ambayo wameifanya watu hawa. Huyu ni Anas bin Malik, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulingana na mabadiliko ya hali ilivyo leo na kulingana na vishawishi mbalimbali vinavyotukabili hapa na pale katika maisha yetu, vishawishi vya mawasiliano, kiwemo vishawishi vya media, vishawishi vya mazingira, mambo mbalimbali ambavyo vimeingia katika maisha ya Waislamu vikawatoa wengi katika Waislamu, ikawa hali ilivyo leo kwa masikitiko, kuanzia vijana kuendelea mbele, waume na wake, tukasahau ni nani ambao tunaostahiki kuwapenda kidhati.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.